Wakenya watukufu, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapea afya njema. Hilo ndilo ombi langu ambalo ninaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapea kama shukrani yangu. Mtazamaji, Edwin Sifuna wa Kenya ambaye amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais wa taifa letu la Kenya kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ameamua kushuka na William Ruto. Ameamua kulipukia William Ruto baada ya William Ruto kumuita mjinga. By the way, let me ask you. Ni lini Rais William Ruto ataacha kutusi wakosoaji kuwa wao ni wajinga? Sometimes ninafikiri William Ruto hayupo sawa, ni kama yuko na stress jinsi ambavyo Wakenya wamemkataa mpaka anaamua kutusi wapinzani wake kuwa ni wajinga. Mjinga eti kwamba Sifuna ni mjinga kwa sababu amemwambia Rais William Ruto kwamba wananchi pale mashinani, rural areas, hawahitaji kitu ambacho kinaitwa housing, affordable housing. Badala yake wanahitaji kitu ambacho kinaitwa maendeleo. Lakini William Ruto anaamua kumtusi kwamba yeye ni mjinga. Ladies and gentlemen, kwanza kabisa Sifuna aliweza kumwambia Rais William Ruto hivi, pale mashinani, pale kwa upande wa Waluhya hawahitaji mambo ya affordable houses, hawahitaji uweze kuwajengea ghorofa za 16 kwenda juu, eti wananchi waende kuishi pale juu badala ya kuwapelekea maendeleo ambayo yanaonekana. Lakini William Ruto aliamua kumuita mjinga. Kindly ninaomba uweze kumsikiliza William Ruto na Edwin Sifuna.
Wamejenga affordable housing inaenda 12 floor huko. Sisi Waluhya tunajua hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor bana boss. Number 2 una
Alafu kuna watu ambao wanatueleza ati ya kwamba ati wananchi waendelee kukaa kwa slums ati kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa ghorofa ya 15. Hawa ni watu wako na akili kweli? Ni mafala si mafala wale bana? Mafala sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili. Mtu anaongea hivyo ako na akili kweli? Wako na akili kweli? Mimi nawaeleza bana, mashindano hapa mbele itakuwa ni waziwazi. Tuko pamoja ama tuko pamoja?
Sasa baada ya William Ruto kumuita Sifuna kwamba yeye ni mjinga, Sifuna ameamua kumjibu kwa upole tu, lakini ukisikiliza kila ambacho Sifuna ameweza kumwambia William Ruto kiko na sense. William Ruto anafikiri kwamba pale mashinani kuna slums. Wacha nikuulize, hapo vijijini, rural areas, kuna slums kweli? Slums ziko kama Nairobi, Kibera, slums kama vile Mukuru kwa Njenga, slums upande wa Lang'ata. Hizo ndizo William Ruto anapaswa kubadilisha. Lakini hebu niambie, William Ruto ameenda Bungoma, ameenda Kakamega, ameenda Nambale. Sasa slums gani ambazo ziko pale? Ameenda upande wa Funyula. Sasa slums gani ambazo ziko pale anataka kujenga affordable houses? Sifuna amemwambia hivi, hizo nyumba za affordable houses ambazo unataka kujenga pale mashinani, Kwa sasa haziwezi zikasaidia mwananchi. Kitu ambacho wananchi wanahitaji ni kitu ambacho kinaitwa dispensary ambayo iko well equipped, hospitali, madawa yajae, vitanda pale na bima ambayo inagharamia matibabu, Wakenya waitibiwe. That is what Kenya needs pale mashinani. Pale mashinani watu wanahitaji kitu ambacho kinaitwa madarasa, watoto wasome, watoto wanafinyana bwana. Pale mashinani watu wanahitaji kazi, wanahitaji ujenge viwanda, wananchi wapate kazi, wanahitaji upeleke mji karibu na wao, fungua viwanda, factories, ajiri vijana wapate kazi. Wananchi wanahitaji barabara safi. Sasa ukienda kujengea mwananchi affordable houses zitasaidia aje mwananchi pale mashinani? I'm not talking about urban areas. Naomba mnisikilize vizuri, msianze kunitusi kabla mjaweza kusikiliza. I'm not talking about urban areas. Urban areas, let William Ruto build those cubes ambazo anataka kujenga pale, but in rural areas we do not want those cubes. Tunataka maendeleo ya kuonekana. Ama William Ruto haja yake, unajua siku hizi yeye ndiye anamiliki kampuni zote, tukianzia kampuni ya chuma hiyo D10, D9, sijui ni D12, R6, hizo zenye mnanunua, William Ruto ndiye anauza. William Ruto ndiye anamiliki kampuni za saruji, simiti. William Ruto ndiye anamiliki kampuni za mabati. Au badala yake yeye bora tu ameona ame supply those construction materials kuelekea kwa affordable houses, bora ameunda pesa, ataki kujua ni nani ambaye ataingia kwa hizo affordable houses.
Hii kijiji tuko hapa, eh? Hii kijiji tuko hapa inaitwa Siaka. Si nimewambia? Hii Siaka ukileta hapa ati affordable housing ya 12 story building hapa, mahali kuku haiwezi ingia, haiwezekani. Hapa Siaka watakuambia wanataka dispensary hapa. Wanataka shule zetu, kuna shule hapa inaitwa Siaka. Hiyo simiti yote umetumia kwa sababu nilikuwa naongelelea affordable housing ya Funyula. Eh? Huko Funyula mimi na mbunge wa Funyula Mheshimiwa Oundo atawaambia hapa Jumapili hakuna slum Funyula. So William Ruto atuambie akijenga hizo nyumba za 12 story huko Funyula alikuwa anafunga slum gani? Mimi kama senator wa Nairobi, tangu William Ruto achaguliwe, zile slum alipata pale bado ziko. Atuambie slum ngapi amefunga kama hii affordable housing yake inafanya. Si anasema ati ni ya kufunga slum. Slum ngapi zile alipata zikiwa hazipo tena? Mukuru kwa Njenga kule anapigana kelele, hiyo affordable housing yake bado iko. Kule ukienda maeneo ya Kibra na Lang'ata bado zile slum ziko. Atuambie tu tangu niingie nimefunga hii slum kwa sababu nimejenga affordable housing. Hii affordable housing ilikuwa ni ukora ya William Ruto. Yeye bora auze simiti, bora auze chuma, bora auze mchanga na construction materials zingine, mabati na chuma za milango na mabati, yeye ako sawa. Whether wananchi wataingia pale ama hawataingia, yeye hana haja. Unanielewa? So asijam, pole pole tu Mheshimiwa Ruto, tutakuambia mahali umeshika handball wewe mwenyewe.
Sasa William Ruto anatuambia eti kwamba eti Sifuna amesema eti kwamba wananchi waendelee kuishi kwa slums. Let me ask you ladies and gentlemen. Hiyo ni kumaanisha ukienda pale rural areas, mashinani mwenu kuna slums. Pale vitongojini kuna slums. Slums bana zinapatikana Nairobi, pale Kibera, Mukuru kwa Njenga, Lang'ata. Hizo kama nataka kuziondoa, sisi hatuna haja, wacha aziondoe. Lakini ukikuja mashinani pale, hatutaki mambo za sijui hizi ni hizi cubes za affordable houses. Ni lini William Ruto ataacha kutuzi viongozi by the way? Eti kwamba ni wajinga. Unajua kuna wale ambao watasema Ezra, tunahitaji hizo nyumba. Unapingana nini? Asifu wewe Ezra umejenga, mimi sijajenga. So ni heri mtulie niwaeleze ni kwa nini sitaki hayo mambo ya affordable houses hapo upande wa mashinani. Let William Ruto concentrate on urban areas.
Ajenge hizo nyumba za affordable houses, aondoe hizo slums. Sifuna hakusema eti kwamba wananchi waendelee kuishi kwa slums, but in rural areas let William Ruto bring those maendeleos. Sio kwanza kutujengea nyumba za ghorofa kubwa. Mluya atapandaje na kuku kwenda huko juu? Na unaelewa Mluya lazima afuge kuku. Utafugaje kuku on the 17th floor? Unaona William Ruto anaanza kusema eti kwamba hakuna akili. Anatusi Sifuna eti kwamba hana akili. Eti unakuja kutuambia tusijenge nyumba za makazi kwa Waluya kwa sababu kuku hawawezi kupanda ghorofa. Wacha nikuulize hivi. Wacha nikujengee taswira. I want to draw you a picture. Fikiria kuna familia pale kijijini upande wa magharibi mwa Kenya, upande wa Waluya. Hii familia iko na hekari 2 za ardhi ya mababu, ancestral home. Wako na ng'ombe wa maziwa kama 2 pamoja na mbuzi hata kondoo. Kutoka hapo wako na gala, granary ambayo imejaa mahindi. Kisha hawalipi kodi ya nyumba kila mwezi, yani hawalipi rent house. Sasa unaenda kujenga nyumba za bei nafuu kijijini kwao. Je, unafikiri kwamba wananchi hao watatoka kwa nyumba zao waende kuishi kwa hizo nyumba zenye William Ruto amejenga za affordable houses? Nimekuchorea kwamba huyu mtu yuko na ekari 2, amejenga nyumba yake, yuko na ng'ombe wa maziwa, yuko na mbuzi, kondoo, yuko na granary, gallery ama ukipenda gala ambalo limejaa mahindi. Alipi kodi, alipi kitu ambacho kinaitwa rent. Unataka kumjengea nyumba za affordable houses, ahame kutoka hapo chini mahali ambapo anafuga kuku, ng'ombe, mbuzi, aende kuishi on the 17th floor. Unajua familia kama hii ambayo nimekuchorea taswira, ukipea hiyo familia shilingi milioni 3, unafikiri watakurupuka wanunue nyumba ya affordable houses on the 16th or 17th floor? Hapana, hawawezi. Badala yake watatumia hizo shilingi milioni 3 kununua ardhi nyingine, waboreshe nyumba yao pamoja na shamba na kuwekeza kwa hilo shamba. Nyumba za ghorofa zinaeleweka katika mabanda ya Nairobi, slums za Nairobi. Hizo nyumba wacha tu zijengwe pale, lakini kulazimishia wananchi vijijini pale eti kwamba wajengee nyumba za affordable houses, unaanza kutukana Sifuna sijui ni mjinga. Wacha nikwambie, huo ni ujinga wa kiakili pamoja na kiuchumi. You want to force Kenyans to buy those affordable houses upande ule wa mashambani, upande ule wa mashinani. Huo ni ukosefu wa akili, ukosefu wa kufikiria. Sasa hebu nikuulize, unafikiri kwamba kipindi ambapo Sifuna alikuwa anazungumzia eti kwamba pale mashinani Mluya hawezi akafuga kuku on the 17th floor, unafikiri eti kwamba alikuwa anafikiria kuku? Au unafikiri eti kwamba alikuwa anazungumzia kuku? La asha. Sifuna hakuwa anazungumzia kuku halisi. Ilikuwa tu ni mfano wa jinsi ama wa jinsi serikali hii ilivyo mbali na uhalisia wa maisha mashambani. Kama unakumbuka vizuri, kwa wale ambao mlifika form 4 au form 6 ile ya kitambo, mlisoma mambo ya literature. Unajua literature sio lazima uweze kuzungumzia moja kwa moja, uweze kumzungumzia mtu moja kwa moja. Unaweza ukamzungumzia kwa mafumbo. Na hiyo literature ndio sometimes unapata kwamba hawa viongozi huwa wanatumia. Kama ulimsikia vizuri William Ruto akimtusi Sifuna, ulisikia akimtaja Sifuna eti mjinga Sifuna? Lakini nilitumia ile literature ambayo nilisoma Katika high school na kwenye college, nikajua kwamba William Ruto was speaking one on one to Sifuna. Kwa nini? Mtu mwenye alizungumza kwamba hauwezi ukaishi on the 17th floor na kuku ni Sifuna. Meaning Ruto was referring to Sifuna. Na William Ruto alikuwa anapaswa kutumia hii literature. Kipindi ambapo Sifuna alizungumzia kuku, hakuzungumzia kuku, bali alizungumzia uhalisia. Hawezi ukamtoa mwananchi pale mashambani, yuko na ancestral home, ekari 2, amejenga nyumba yake, yuko na ng'ombe wa kukama maziwa, yuko na mbuzi, yuko na kondoo, yuko na granary ya mahindi. Hawezi ukamtoa pale eti umpe pesa aende kununua kwa ghorofa pale juu. Hicho ndicho Sifuna alikuwa anamaanisha. Hakukuwa anamaanisha kuku, alikuwa anachora mfumbo, yani alikuwa anatumia mafumbo. But William Ruto kuita wakosoaji wake kuwa ni wanyonge wa kiakili, ukipenda eti kwamba wao ni wajinga, hapo alikosa sera. Sifuna anasema kwamba badala ya nyumba za bei nafuu hizo, ukipenda affordable houses, Wakenya wanahitaji dispensaries, Wakenya wanahitaji madarasa, Wakenya wanahitaji kazi, Wakenya wanahitaji mabarabara. William Ruto yeye anataka kujenga affordable houses, auze simiti, auze mchanga, auze mabati, auze sijui nini chuma. Unaona kati ya watu wawili nani ambaye yuko na akili mzuri ya kusaidia Wakenya? Sema nasi hapa chini.